Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Mahakama ya Rufaa Mbarouk Salim Mbarouk amewataka wadau wa uchaguzi mkoani Dodoma kutumia nafasi zao kutoa elimu kwa wananchi kuhusu utaratibu wa kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akifungua mkutano wa tume na wadau wa uchaguzi, na pia amesisitiza swala la kujiandikisha kupiga kura zaidi ya mara moja ni kosa kisheria.
Ni vyema mkatambua kuwa uboreshaji huu unamhusu kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura na anayeboresha taarifa zake. Hivyo natoa rai kwenu kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wadau, ningependa kusisitiza kuwa kuhusu suala la kujiandikisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja, jambo hili ni kosa la kisheria kwa kuzingatia masharti ya kifungu 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya namba 1 ya mwaka 2024. Kama mnavyofahamu, kufanikiwa kwa zoezi lolote kunatokana na ushiriki wa wadau. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu hapa leo ni kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza kwa zoezi la uboreshaji wa daftari. Maandalizi haya pamoja na mambo mengine yanajumuisha uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Katika mkutano huu, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi pia atakuwa na mada itakayozungumzia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na wataalamu wa TEHAMA watawapitisha kwenye mfumo wa uandikishaji na vifaa vitakavyotumika.
Naye mratibu wa uandikishaji mkoani Dodoma Bwana Charles Mduma amesema zoezi hilo litafanyika katika halmashauri 4.
Mkoa wa Dodoma zoezi hili tunalifanya katika halmashauri nne. Tunafanya katika halmashauri ya Kongwa, tunafanya katika halmashauri ya Chamwino, lakini tunafanya katika halmashauri ya jiji la Dodoma pamoja na Bahi. Na tayari tumeshaanza na mafunzo. Kama leo hii tuna kikao hichi cha wadau, na tukimaliza kikao cha wadau tutaenda kwenye ngazi ya mkoa mafunzo, na tutaenda kwenye ngazi ya kata pamoja na jimbo. Na kwa upande wa kujiandaa tayari tumeshatoa miongozo kwa watendaji wote ambao wanasimamia zoezi hili. Na kama mnavyoona haya mafunzo yanaendelea na watu wanaelezewa namna gani kila mtu anapotakiwa kutimiza wajibu wake. Kwanza katika mafunzo haya ya leo tumepewa majukumu ya kwamba wanasiasa wana jukumu gani katika zoezi hili la uboreshaji. Kwa hiyo sana sana ninachowaelekeza ni kwamba waendelee kuzingatia mafunzo na maelekezo yanayotolewa na tume ili kila mtu atimize wajibu wake.